Poa.
Hongereni.
Asante.
Furaha ni kubwa.
Unyama sana kiukweli. Yeah.
Ilikuwa ni safari ngumu kiasi gani kuja kuishabikia timu yako kila mechi, lakini pia ulisafiri kwenye baadhi ya mechi mpaka kufika leo kukabidhiwa kombe lenu?
Of course hakuna kitu chochote kinachoenda kwenye mafanikio bila kuwa na changamoto. So changamoto zilikuwepo nyingi sana kwa safari yetu, lakini kutokana na usajili uliofanyika wa kikosi chetu tulikuwa na imani kwamba vitu vitatokea tena, umeelewa? Kwa hiyo safari ilikuwa ngumu kama hivyo, unaona kuna mechi ambazo ilikuwa tukitoa tu sare, umeelewa? Au labda tukitoa sare tayari kuna kuwa gap la point linapungua na nini. Kwa hiyo safari ilikuwa ngumu sana to be honest, lakini mpaka leo tunafika. Pa, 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 Mungu mwema.
Umejiandaje na pati hii ya leo?
Of course nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri sana kwa sababu ndio siku yetu kuu ya kufurahi. Umenielewa? Asikwambie mtu, unaweza ukashinda international lakini nyumbani ukipoteza, umenielewa? Kuna kitu kinakuwepo sio. Kwa hiyo sisi tunafurahi tumeshinda nyumbani kwetu kombe la NBC ambalo ndo linatupa heshima kubwa sana kwa ndani hapa. Yeah.
Leo ni kama mlikuwa mkisubiri goli la Stephane Aziz Ki kwa hamu sana.
Hatari kabisa, yani watu wamekaa, unajua kuna kipindi mpira karibu dakika 10 au 15 zimechezwa, kipindi hicho watu wana minong'ono. Kwa sababu watu ndani wana simu wanaangalia kwamba kule yule mtoto mwingine kafunga, umeelewa? Kafunga goli. Huku Azizi hajapata goli. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatetemeka, kila mtu alikuwa minong'ono ilikuwa mingi, wachezaji wanacheza mpira lakini si hatuwaangalii wao, tunanong'ona. Lile goli la Azizi ndio linafanya hata ile vibe unalolisikia sasa hivi. Naamini tungesherehekea ubingwa kweli, lakini kama Azizi asingefunga na kutokana na ushindani wa magoli sijui ingekuwaje. Yeah.
Shukrani sana.
Nashukuru pia.